Naam, waligani yetu wa Fety Media, mdau wetu ambaye toka Fety Media inaanza mpaka sasa hapa tulipo umekuwa nasi bila kutuchoka, bila kutukinai kabisa kabisa. Nikushukuru lakini pia nikupongeze sana kwa kutufanya Fety Media tuendelee kuwa kwa hewa, kwa sababu tunategemeana. Kifupi tunategemeana, hakuna sisi bila wewe na hakuna wewe bila sisi, sababu sisi majukumu yetu ni kusogezea habari na wewe ni kuzipokea na kuenjoy ikiwa sehemu yoyote pale ulimwenguni unakuwa unazipata sambamba kabisa. Cha msingi ni kwamba ni kusubscribe, kuturn on notification, lakini vile vile usiwe mchoyo wa fadhila. Kivipi hapo? Namaanisha kwamba usiwe mchoyo wa kuenjoy self life. Umesikia eh? Inakuwa haipendezi kwa moja au nyingine. Cha msingi bana, una wenzako wawili watatu, waalike. Unawaalikaje? Wewe watumie link and then wapate kuview na wenyewe watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wameingia katika group la Fety Media. Lakini wanataka kuingia official ndo pale na wenyewe inabidi waingie wa kusubscribe na kutana on notification. Vile vile Fety Media tuko na habari kemkem, michezo, mikasa na vitu vingine kadha wa kadha, bila kusahau entertainment news, mambo fulani hivi unique unapata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi ni kutupa sikio lako, macho yako na muda wako tupate kukusogezea yale makubwa ambayo yana trend, is over trending right now in town, so don't miss it. Ungana sisi kuanzia time hii hapa mpaka tamati kwenda kuyapata mengi mengi zaidi kutoka kwetu. A big issue hapa ni kuhusiana na mwanadada huyu mfanyabiashara, lakini vile vile ni mwanamuziki, lakini pia tulibahatika kumuona katika masuala fulani fulani ya maigizo, lakini mwisho wa siku akawa amestop kwenye kuigiza, akaamua base kwanza kwenye biashara yake ambayo imemtambulisha na kumpa umaarufu mkubwa sana kutokana na voice aliyobarikiwa na mengine kadha wa kadha. Ni kuhusiana na mwanadada The African Princess, hapa namzungumzia Nandy. Baada ya kuonekana kushow off ile happiness yake kutokana na kitu ambacho amekifanya, Watanzania wamepokea kwa ukubwa sana. As you know bana, tusiwe waongo kabisa. Maybe you are actress au actor, umefanya kazi yako afu mwisho wa siku kazi yako unakuta iko viral, inaenda kinoma noma. Aidha ni mwanamuziki, umefanya nyimbo yako then unaona iko viral, inaenda kinoma noma, watu wana comment, wanakusifia, wengine yani despite of kusifia tu, lakini hata kukuponda pia. Yani inakuwa inaonyesha kwamba kweli kitu ambacho ulikuwa umekilenga kwa jamii basi kimefika barabara. So mwanadada huyu amepata ku show off katika akaunti yake au unaweza kusema page yake ya Instagram furaha aliyokuwa nayo baada ya, naweza kusema ni second remix or third remix ambayo ameifanya, japokuwa hiyo nyingine hatujapata kuiona, imekuwa ni maneno tu ya kwamba nitafanya remix na msanii fulani mkubwa huko nje, lakini still mpaka sasa hivi hatuja kuona. Lakini naweza let me call it third remix ambayo amewashirikisha wasanii wa hip hop. Kama unavyojua Nandy alikuwa ametoa nyimbo yake ya Da, mwezi wa wapendanao ulikuwa, na tuliona mwezi huo ulikuwa ni moto moto kwa sababu uliambatana na shughuli ya celeb mkubwa tu afahamika kwa jina la Haji Manara. So ikawa mambo fulani kutengeneza kama nani ndio official atatunga nyimbo kwa ajili ya harusi kumwimbia Zailisa na nini kuhusiana na masuala ya wapendanao, lakini mwisho wa siku ikaja kutoka ngoma, lakini after kutoka ngoma, ngoma ikaiti OG, ikaja remix ya Limba na Alikiba ikawa moto zaidi, kama ilikuwa imefungua milango fulani ambayo kama maybe ilikuwa ni migumu kufunguka, lakini this time around ndo akawa amekuja na remix hiyo na wasanii wa hip hop. Kitu gani ambacho Nandy amejitahidi kukifanya au mkiwe cha kitofauti, au kitu gani ambacho alikuwa amekilenga? Wengi sana wanazungumzia swala la Nandy kufanya the same song kufanya na mtu wa Bongo Flava then kuja kumix na Bongo Hip Hop. Umeona kuna vitu fulani kama alikuwa anaona kama anavikosa, au kuna ushauri fulani ambao alipata maybe kwa some clips ambazo zilikuwa zinatembea, wasanii mbalimbali walikuwa wanafanya challenge ya Da ya hip hop na watu wakaipenda, maybe zile feedback zilimfanya akaona it's okay this time tufanye remix ya Da kwa hip hop. Of course imeenda sana, imekwenda sana na tumeona inazidi kushika trending mpaka sasa toka iachiwe. Ni kama wiki tatu na nusu kama sio wiki tatu kamili, still iko million, iko trending, lakini ni 1.4 millions. Jamani, ni kitu ambacho anahitajika kupewa ongera au kumpongeza kwa hatua hii ambayo amefikia, kwa sababu ni mwanadada ambaye anafanya mapinduzi makubwa, mageuzi makubwa, licha ya watu kwamba kuhusanisha kwamba Alikuwa amesubiri mpaka mwezi mtukufu ufike ili mradi asipate upinzani. Kiufupi ni kwamba wako wasanii wengi ambao wametoa ngoma zao, kina Dulla Makabila, kina Harmonize, lakini this lady here amefanya mapinduzi makubwa sana sana sana. Apart from this month ya Ramadhani, na kama vile tunabaki siku 3 kama sio 2 kwenda kuisha, before Ramadhani alikuwa ametoa Daya kwake yeye na Alikiba. Umeona ilikuwa ime trend, ime trend, ime trend, na the same time wakaja kutoa Mapozi. Tunakumbuka Diamond na Jay Melody pamoja na Baisa, ni Baisa I think, yeah, walikuwa wametoa nyimbo ya Mapozi, lakini ukweli ukabaki kuwa ukweli kwamba Watanzania wanahitaji kitu gani kizuri. Tunakuja kuona yeye ndo kama ameshika trend kama wiki 3 kama 2 alikuwa yuko on trending, yeye inayofuatia ni Mapozi. So tunaona mwanadada huyu kwa upande wa mwaka huu kidogo alikuwa ameuanza vizuri na kwa ukubwa sana sana sana, baada ya hayo matokeo ya kuonekana katika Dao G, then remix alifanya na Alikiba. After that kuja kuona hii ambayo ameshirikisha wasanii wa hip hop kina Khaligraph Jones from Kenya, kina Moni Central Don, kina Country, kina Rosa Ree na wengine kaza kaza ambao na huyu from Morogoro Stamina pia yuko ndani ameua kinoma noma. Umeona eh? So tumezidi kuona kwamba akiimprove kwamba mimi myself and I naweza kufanya jamani, na like ikawa advice for other artists ambao ni female artists wakajifunze kutokana na huyu, kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, wakajifunze nini. Tumekuwa tumeona wasanii wengi wa kike walikuwa wako basic sana na masuala ya kiki nje ya mziki wao ambao ndio ulikuwa umewatambulisha. Let's say Gigy Money. Gigy Money naweza kusema kwa sasa hivi yani amebebwa sana na kiki zake sana sana kuliko hata muziki. Naye ndo ameshaona kwamba huko kwenye kiki ndo kuko na impact kwake. That's why naye amekuwa ameichukua kama okay, ngoja ni focus na masuala huku. Nisionekane kama focus sana kwenye kiki, lakini nahisi kuna kitu fulani ambacho kinaongezeka, ni faida kwangu kwenye masuala ya kiki. Hajaacha. Lakini Bibi Nani since she started the music amekuwa ni mtu ambaye sio wa kupenda sana makiki. Alikuja maskendo kwamba si unaanza Billnass, si video imevuja, lakini mwisho wa siku kapotea na haikurudia tena, na tukuona kiki yoyote ile ambayo ameifanya kwa ajili ya kupushi mziki wake. So hivi ndio kitu ambacho kinahitajika katika mziki, sio kwa kina dada tu, lakini pia hata kwa wanaume wanamziki wapate kufocus zaidi kwenye mziki wao, wawekeze pesa nyingi sana kwenye mziki wao. Kwa maana ukizungumzia remix 3 si mchezo, kuna budget ambazo zimepangwa hapo kwa lipo wasanii, location, unaona na masuala fulani fulani kama unavyojua katika kushuti bwana kutakuwa na shikatana nini, lakini issue ni kwamba director ndio ana pay that people, lakini na wewe utakuwa unahusika na moja au nyingine, so ni gharama kubwa kubwa sana. Stahili pongezi na tuendelee kuomba waibuke wasanii wengine na wengine wa kike, kwa sababu tunaona kwenye upande wa kiume tumeshatoboa japokuwa sio sana, lakini pia kwa upande wa kike na wenyewe wapate kufika level za kwenda kutikisana na kina Tiwa Savage, kina Ayra Starr, kina Teta.